Ndani ya miaka 3 ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, jimbo la Buchosa peke yake, mimi nikiwa mbunge wake, nimepokea bilioni 62.3 za maendeleo ndani ya miaka 3. Sasa hiyo ni Buchosa, lakini mimi naamini imefanyika hivyo hivyo kwenye majimbo mengi nchini Tanzania. Buchosa peke yake imepokea bilioni 63 jimbo moja. Tumejenga barabara, tumejenga vituo vya afya vitano, tumejenga sekondari mpya zaidi ya 8, tumejenga zahanati za kutosha karibu zahanati 21, tumejenga madarasa ya kutosha kila kona. Wananchi wa jimbo la Buchosa ukizungumza nao leo, wanakuambia maisha yao leo ni bora kuliko ilivyokuwa zamani, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi kubwa sana. Miradi yote iliyoanzishwa na awamu ya tano inakamilika pamoja na uchumi wa dunia kuyumba. Hili ni jambo la kujivunia sana sisi kama Watanzania. Najua kitu kama ni chako unakuwa na tabia ya kukichukulia kama kawaida, lakini kiukweli kabisa, bila kudanganyana, Tanzania imeweza kumaintain uchumi wake kuwa mzuri pamoja na hali mbaya ya uchumi. Ukienda Busisi kule, daraja la Busisi linakamilika, reli yetu ya Standard Gauge linakamilika, bwawa letu la umeme wa Nyerere linakamilika. Pamoja na ugumu wa uchumi wa dunia, Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kufanikisha kupeleka uchumi wa nchi yetu mbele. Nyinyi ni wasomi na nyinyi ni wanahabari na taarifa kwamba uchumi wetu umebounce back, umerudi, unarejea pale ulipokuwa pamoja na changamoto zilizojitokeza. Sasa mimi kama mbunge na mimi kama Mtanzania mzalendo huwa nasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tanzania imejitahidi sana kuhakikisha uchumi wake hauporomoki sana, na Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia jambo hili. Dunia nzima kwa gesi asilia ni nchi ya 82. Gesi asilia. Tanzania duniani kwa makaa ya mawe ni nchi ya 50. Tanzania duniani kwa dhahabu ni nchi ya 22. Nchi yangu Tanzania duniani kwa almasi ni nchi ya 10. Kwa madini ya helium gas ni nchi ya kwanza dunia nzima, ni nchi ya kwanza. Kwa tanzanite ni nchi ya kwanza. Tanzania kwa utalii tourism industry duniani ni nchi ya pili inaifuata Brazil ni mbele. Yaani Brazil au Tanzania. Tanzania nchi yenu hii mnayoiona Afrika kwa utalii ni ya kwanza. Sasa mtu anaweza kuwa anatembea hapo hajui. Hapa anakuwa anatembea tu unajisikia mnyonge tu kila siku kwa sababu hujui. Sasa nawaambieni hizi data ni za ukweli kwamba nyinyi Watanzania mnapotembea huko mtembee mkijua Afrika nzima kwa utalii nyinyi ni wa kwanza kwa utalii ule wa natural destination, utalii wa asili kama Ngorongoro, Serengeti, pia namna hiyo, na duniani ni wa pili baada ya Brazil. Sasa katika utajiri kama huu, nchi tajiri kama hii nilizungumza, lazima mmeona kuwa maskini sio sawa sawa. Kuwa nchi maskini na utajiri huu sio sawa. Hauwezi kuwa umekalia utajiri huu alafu wananchi wako ni maskini. Hilo jambo sio sawa. Afrika ni bara tajiri sana, is a wealthy continent, lakini haiwezi kuwa na umaskini ulionao. Changamoto iliyopo Afrika na sio Tanzania peke yake ni uwezo wa kutumia rasilimali ambazo Mungu ametupa kuzibadilisha ziwe fedha zilete maendeleo. Hapo ndio kwenye changamoto.
Ya kwamba tuna makaa ya mawe yako Iringa, Mungu ametupa, sio? Kule tunaita wapi kule kwenye makaa ya mawe? Liganga, si ndio? Mungu ametupa makaa ya mawe, ametupa na chuma kwenye eneo hili. Yaani Mungu alisema hivi, niwape mlima wa mawe, alafu Watanzania niwapatie na chuma. Wakitaka kuiisha chuma chao watumie makaa. Sasa ile kubadilisha makaa ya mawe yale kuwa pesa, ndio Afrika tuna shida. Sasa mimi nimekuja hapa kuambia jambo moja. Tanzania sasa hivi ina bahati ya kuwa na uongozi bora. Uongozi bora. Kwa nini nasema uongozi wa Dr. Samia ni uongozi bora? Nasema hivyo kwa sababu Mama Samia ameamua kufanya kile ambacho mimi nakizungumza kila siku. Ameamua kutumia utajiri wetu kujiletea maendeleo. Amesema hivi, nikitumia utajiri wetu nitapunguza mikopo, nikitumia utajiri wetu nitapunguza utegemezi. Lakini Mheshimiwa Rais wetu ameamua jambo moja muhimu linalolifurahisha sana, na Watanzania walifurahia jambo hili, kutumia utajiri wetu kujiletea maendeleo. Ameanza na nini? Ameanza na utalii. Nyie ni mashahidi. Rais amefikia uamuzi wa kucheza sinema, nyie mmeona, na mapato ya utalii ya nchi yetu yameongezeka ndani ya miaka 5, yamefikia dola bilioni 6. Mmenielewa vizuri? Kutokana na sekta hii moja. Kwenye kilimo, sekta ya kilimo ameamua kuweka fedha nyingi sana, bajeti kubwa sana kwenye kilimo, sio? Bajeti ya kilimo imeongezeka mara ngapi? Mara tatu. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuhakikisha kwamba kuna miradi ya umwagiliaji mingi nchi nzima, ili wananchi walime wakati wote wa mwaka, ili sekta ya kilimo pia tusaidie kuongeza pato kwenye pato letu la taifa. Sekta zetu hizi hazichangii vizuri kwenye pato la taifa. Kama sekta zote zingechangia, madini yakachangia ipasavyo kwenye kapu la taifa, National Basket, GDP, hakika tutakuwa na fedha nyingi, tutapunguza mikopo na tutapunguza hata kodi zetu tunazowatoza wananchi wetu kodi, sawa? Kwa sababu kwa mfano ukishusha VAT kutoka asilimia 18 mpaka asilimia 9, kwa sababu unapata pesa nyingi kwenye madini, si ndio? Matokeo yake watu wengi wataenda wakalipe kodi, kutakuwa na compliance, watu wataenda kulipa kodi kwa hiari. Matokeo yake ile tax base, idadi ya walipa kodi itafanya nini? Itaongezeka. Kwa hiyo mimi hoja yangu hapa ni kile ambacho rais ameamua kufanya. Rais amesema nataka sekta zote za uchumi zichangie pato la taifa. Data ndogo ninayo hapa inaonyesha hivi, sekta ya madini katika nchi yetu mwaka 2002 ilikuwa inachangia asilimia 9.1 kwenye pato la taifa. Mwaka 2023, 2022 asilimia 9.1, 2023 asilimia 9.0, lakini mwaka 2024 asilimia 9.4. Ina maana mapato kutokana na madini yanafanya nini? Yanaongezeka. Ukija kwenye utalii kama nilivyosema, mwaka 2023 pato la utalii kwenye pato la taifa ilikuwa asilimia 9.5 na kiasi cha shilingi trilioni 18.6 ziliingia, si ndio? Mwaka 2024, huu mwaka uliopita, pato la taifa limefika asilimia 10 kutokana na utalii kwenye pato la taifa, tumeingiza trilioni 20.3. Nenda Zanzibar leo ukaone watalii wanaokuja kwa wingi, nenda Arusha ukaone watalii wanaokuja kwa wingi. Kwa hiyo hoja yangu hapa niliyoisema New York na irudia tena hapa ni kwamba kila ambacho Mheshimiwa Rais anakifanya cha kupambana sekta za utajiri ambao Mungu ametupa zichangie pato la taifa ni jambo la kupigiwa mkono, na nyie lazima mmuunge Mheshimiwa Rais mkono.